Mimi ni Harun Ochieng Otieno. Mimi ni mkaaji wa Mahanga, Mageta location, na natoka hii area. Sana sana mi ni mvuvi, nafanya kazi kwa baharini. Sasa tuko na shida, na tena tuko na shida sana cause tunaenda baharini, we are frustrated na watu wa Uganda forces. Wanashika maboti zetu, na hiyo boti wakishika, wakienda nayo unalipa 30,000 Kenya shillings, which is equivalent to their money 1 million. Tunalipa ndio tunawachiwa maboti. Sasa tukishaenda huko tunakuwa na shida mingi. Hata saa hii we are frustrated. Ni kama watu wa government ya Kenya ametusahau cause they are not concerning with us. Cause kuna masiku zingine hapo nyuma kuna watu wengine walikuwa wanaitwa Border Patrol Unit. By that time walikuwa hapa Mageta ama hapa hii division ya Usigu, tulikuwa tunasikia, at least tulikuwa nasikia vizuri kidogo cause hao watu walikuwa wameogopa forces ya Kenya. Wakienda wakashika boti, watu wa Border Patrol Unit walikuwa wanaenda wanatoa, wanarudisha. Sasa by now hakuna any security kwa baharini, maboti zetu zinashikwa, watu wetu wakipata na samaki wananyang'anya yote. Sasa hakuna hata saa hii watu wako njaa wengi sana. Ukiona wao vijana saa hii hawana kazi, sababu saa hii pia samaki ni kidogo. Samaki mtu anaweza enda baharini na kuja na samaki mbili. So vile tulikuwa tunaomba serikali kama naweza tuletea security ya kutosha, cause hata baharini hapa kuna watu tunaita wezi wenye wanaiba ma engines. Kama tuko na security, hizo vitu zote hazitafanyika. So we were just asking the government to look upon us, cause kazi yetu yote tunafunza watoto na hii baharini, makao yetu yote tunapata kutoka baharini, na kama tuna security, cause we are watu wa Uganda, they are claiming that we have nini small percentage of lake. So tulikuwa tunaomba serikali hata kama tuko na percentage kidogo, watupatie security ya kutosha. Sasa tulikuwa tunaomba kama ni vizuri waangalie watu wa along Lake Victoria sana moso, watu wa Mageta, tuko na wengine Usieko, Usenge, Nambo, Uhanya, huko yote watu wana nini depend kwa maji.
Kwa majina naitwa Duncan Marito Dipo. Mimi ni mkaaji wa hapa Mageta Island. Tena mimi ni mvuvi hodari wa hapa. Kwa shida yenye tuko nayo mingi, tasema tu ni Waganda. Hawa Waganda wenye tuko nao kwa boda, hawa Waganda ndo wanatutesa sana. Unapata wanafika mpaka hapa hapa penye tumesimama ni Kenya. Ni mita mingi sana kufika Uganda, lakini wanakimbia wanafika huku, wakikupata na boti wanakunyang'anya mafuta, wanakunyang'anya samaki, wanakuacha hivyo. Unapata tu mtu amekuwa kwa boti amekauka, amemaliza miezi 4 hajakula, mtu amekufa amekaa amekauka, hana engine, eh? Vitu kama hizo tunaumia sana, tunapitia changamoto mingi sana na watu hawa Waganda sana sana. Tulikuwa na border patrol border unit ndio hapa awali, last year but one ndo walikuwa wanatusaidia vile walikuwa, tulikuwa free, tulikuwa tunavua vizuri sana, tunapata riziki, unaona. Lakini sasa siasa mingi ilikuja ikaingilia, watu wakatolewa hapa, kutolewa kabaki na mashida. Sasa mimi in short tunasema hapa shida yenye tuko nayo ni Waganda wanatuumiza sana, wanatunyanyasha, tujui vile watoto wetu vile wanaenda shule, na hii ndo tunategemea tunakula. Unapata sasa kama saa hii boti inaweza enda baharini na irudi bila samaki, unaona, na umepiga fueli yako, pengine kesho iende ipate hata samaki 5, Mganda amechukua yote. Hujui vile utapiga fueli, hujui vile utapanga wavuvi. Mvuvi amekosa samaki, hajakosa, anataka pesa ya chai. Sasa tu mi hiyo ndo vitu naweza sema changamoto zenye tunapitia ni hizo. Alafu juzi samaki pia wamekufa wengi baharini, sahii samaki hawako kabisa, hawako kabisa. Sasa upande wa security tunaomba serikali itusaidie.